Kwa sababu kanisa lake limesema kuwa litakuwa linawasaidia hao watu, litakuwa linasaidia watu wanaotumia madawa ya kulevya kwa mujibu wa sheria. Na mimi nasema wewe ni shetani ambaye unanufaika na hiyo biashara ya madawa ya kulevya. Hata utake Mbarikiwa asisajiliwe, kwa sababu katiba yake inasema kwamba atakuwa anawasaidia hao watu, atakuwa anasaidia watu kuachisha kuvuta bangi, atakuwa anasaidia kuachisha watu kutumia madawa ya kulevya. Wewe ni shetani ambaye unakuwa unafurahia roho za watu zinapoangamia. Wewe ni shetani kwa mujibu wa sheria. Je, ni halali kuachisha watu madawa ya kulevya, kuachisha watu kuvuta bangi, kuachisha watu kunywa pombe, kuachisha watu kufanya ukahaba, kuachisha watu kwenda kwenye madangulo kinyume cha sheria? Au ni halali kuacha hao watu waangamie kwa mujibu wa sheria? Ni halali akina Mr. Right kuendesha yale wanayoendesha kwa mujibu wa sheria, lakini Mbarikiwa kuendesha kanisa kinyume cha sheria si halali? Lipi ni jema? Lakini mimi niseme watu kama Mbarikiwa ni wa kusikilizwa na kufata ushauri wao. Alipokuambia kwamba hapa ni pabaya, hili jambo ni baya, wewe si uache tu ubaya. Yafaa nini ukajiingiza kwenye laana kubwa mpaka unaanza kumkamata mtu wa Mungu unamweka gerezani kwa sababu ya ule ukweli tu aliyokuambia? Kwa sababu amekwambia wewe mwizi, acha wizi. Kwa sababu amekwambia wewe katili, una roho mbaya, acha roho mbaya. Kwa sababu amekwambia kwamba huu mkataba sio sahihi, hauna maslahi kwa wananchi. Si urekebishwe tu ule mkataba. Si urekebishwe tu, ili huyo mtu akiona umerekebisha atokee hadharani akupongeze. Yeye kazi yake ameagizwa apinge uovu ambao utaleta madhara kwa wananchi, ambao utaleta madhara kwa watu wengine, kwa sababu uovu ni uovu tu, haijalishi umefanya nani, utamsababishia mwingine madhara, utalisababishia taifa madhara. Sasa kwa nini usirekebishe tu mpaka unajiingiza kwenye laana ya kupambana na Mungu?
Wabunge wamelalamika miaka yote na wananchi wamelalamika miaka yote, na serikali ilikuwa inaona, lakini ilikuwa haijatoa majawabu ya matatizo yale yanayojitokeza. Na kwa aina ya ukaguzi tuliokuwa tunaufanya, ilikuwa inawezekana kuanzia bajeti inavyopita, mradi unapobuniwa, taratibu za manunuzi zinapofanyika, taratibu zote zinafanywa, lakini mradi unakuwa hauna thamani ya fedha iliyotumika. Tukasema huku ni kuiba kwa mujibu wa sheria. Lilikuwa linafanyika hilo. Hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa kukagua compliance, wa kukagua na kubariki watu wanaoiba kwa mujibu wa sheria, na kubariki watu wanaoiba kwa mujibu wa sheria, na kubariki watu wanaoiba kwa mujibu wa sheria.
Mimi nina swali. Hivi lipi jema, kufanya ubaya kwa mujibu wa sheria au kufanya wema kinyume cha sheria? Yaani unazuia watu wasitende mema eti ni kwa sababu hawajatimiliza sheria, ila kuna watu ambao wanafanya uovu kwa mujibu wa sheria na umeshindwa kuwashughulikia. Kuna watu wanaiba mabilioni ya pesa kwa mujibu wa sheria na hawajashughulikiwa, ila kuna watu ambao wanaabudu, wanafundishana kutenda wema, wanafundishana kuto kuiba, wanafundishana kuto kuzini, wanafundishana kuto kumuumiza mtu mwingine kinyume cha sheria. Hao ndo wanakamatwa. Ila walioiba kwa mujibu wa sheria wako salama. Waliosingizia watu kwa mujibu wa sheria wako salama. Wanaoumiza watu kwa mujibu wa sheria wako salama. Waliosaini mikataba na wanaosaini mikataba ambayo inaingiza taifa kwenye shida kwa mujibu wa sheria wako salama. Na kuna sheria ambayo inawabeba, wako salama kwa mujibu wa sheria. Je, ni halali kutenda mema siku ya Sabato au kutenda mabaya siku ya Sabato? Ni kama Yesu alivyouliza katika kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 4. Anasema, nianze mstari wa kwanza. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshitaki. Yaani wanamvizia waone kama Yesu ataponya siku ya Sabato, ili wakamshtaki kwamba amemponya mtu. Ili wakamshtaki amemponya mtu kinyume cha sheria. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, Simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyoosha mkono wake, akawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Sasa Yesu anauliza, je, ni halali kutenda mema siku ya Sabato au ni halali kufanya mabaya? Nami nauliza, je, ni halali kufanya mema kwa mujibu kinyume cha sheria au ni halali kufanya mabaya na ubaya kwa mujibu wa sheria? Ni halali kuiba kwa mujibu wa sheria kama anavyosema Mwigulu Nchemba hapo? Ni halali kuiba kwa mujibu wa sheria? Je, ni halali kumuumiza mtu mwingine kwa mujibu wa sheria? Ni halali kumuumiza mwanadamu mwingine kwa mujibu wa sheria? Ni halali hata mtu unakuta mwingine hajui hata sheria, ila kakamatwa tu sehemu ndogo, yani haelewi afanye nini, lakini unakuta kwa mujibu wa sheria, yani kwa mujibu wa sheria kakosa kenyewe kalikuwa ni kakimaelezo tu, lakini unakuta kwa mujibu wa sheria ni kama alivyohukumiwa Mbarikiwa, ni kwa mujibu wa sheria unahukumiwa kwenda jela miaka 3, ikarukwa ile nyingine pale. Amehukumiwa kwa mujibu wa sheria, lakini amehukumiwa kwa sababu ya kumwabudu Mungu kinyume cha sheria. Kahukumiwa yani kwa kesi kuwasaidia wavuta bangi kuacha kuvuta bangi. Kahukumiwa kwa kosa la kuwasaidia, la kutusaidia makahaba ambao tulikuwa makahaba kuacha ukahaba kinyume cha taratibu. Kwa nini huna kibali? Mimi nilidhani mtu kama huyu ilitakiwa kuonwa kazi yake njema na kusajiliwa hata bila kuomba na kupewa usajili hata bila kuomba, maana huyu ndiye anayesaidia serikali kazi, anamsaidia Mungu kazi pamoja na serikali. Leo angalia kina Chalamila wanavyowafukuza watu kwenye madangulo, wanawafukuza watu, lakini kuna akina Mr. Right ambao wenyewe na lile ni dangulo kama madangulo mengine. Ile Mr. Right ni dangulo kama madangulo mengine, lakini wale wako kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa taratibu, na yani haina utofauti kabisa na dangulo, haina utofauti kabisa, lakini yenyewe iko kwa mujibu wa sheria. Na hawa huku sasa makahaba wadogo wadogo hawa ambao ndio wenyewe wamejifungia sijui kwenye tuvyumba ambao wanajiuza huko kwenye madangulo, basi hao ndio Chalamila anaenda kufukuza wale. Lakini Mbarikiwa akitokea, kwa sababu huwezi ukamfukuza yule mtu na huwezi kumwachisha yule mtu kujiuza wakati hujampa njia mbadala. Sisi Mbarikiwa katuachisha ukahaba, katuachisha wizi, katuachisha kuvuta bangi, katuonyesha njia mbadala kwamba wewe shida yako si ilikuwa upate fedha. Sasa sio lazima ujiuze, unaweza ukafanya biashara 1, 2, 3 na ukapata fedha. Ulikuwa unapata kiasi gani? 15,000, 15,000. Basi kuna biashara 1, 2, 3 ambayo unaweza ukafanya na ukapata faida zaidi ya hiyo 15,000, na moyo wako ukawa na amani na ukawa na heshima kwa watu, na yaani wewe mwenyewe ukajisikia vizuri, kwa sababu yule mtu anakuwa anafanya kwa lengo la kutaka akimu maisha yake. Haya, wewe ulikuwa unaiba, ulikuwa unataka nini? Haya, fanya 1, 2, 3. Anatupatia mitaji, anatupatia njia na kanuni. Sio anakupatia mtaji, anakupa na akili, kwa sababu yeye amewahi kuwa chinga. Anakupa na akili kwamba fanya 1, 2, 3, usiibe tena. Anakusimamia, anakukalisha hapo, anakusimamia. Na ndio maana Mbarikiwa aliyofungwa gerezani, kuna vibaka walirudi uraiani kuiba tena. Kuna jamaa anaitwa Makaveli, nadhani wako pamoja sasa hivi na Mbarikiwa kule. Yule mtu alikuwa ni mbakaji, alikuwa ni mwizi, ni jambazi. Alipotoka tu hapa kaona tu huko tunakimbia, huko tunakimbizwa na mapolisi tukiiba. Tunakuja kanisani na kwenyewe wanatufukuza kule, tunaiba kinyume cha sheria, wanatufukuza. Hapa na penyewe tunakuja kuabudu, tunasema tunaabudu kinyume cha sheria, ambako ndo tulijua mzee mwenyewe ndo anatusaidia. Sasa kipi afadhali? Jamaa akarudi kuiba na akataka kubaka, akamtishia yule mtu kwa kumchoma na kisu. Sasa hivi yuko tena gerezani na Mbarikiwa. Wengi ambao wamerudi nyuma kwa kule kuona Mbarikiwa anasumbuliwa. Mwingine yeye akajikaza kwamba nitasimama, lakini siku anayomchukua mke wa Mbarikiwa, alivyoona kwanza mke wa Mbarikiwa akajua kabisa mama tunamjua ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni dhaifu.
Lakini nyumbani kwake wanamfanyia hivi. Yule aligeuka akawa kama ameweuka, akaanza, mamangu mnamchukua mama hivi, yaani mama mchungaji mnamfanyia hivi. Akaona vile askari yule ambaye anajiita OCS Manyasi, akaona yule Manyasi anavyomchukua mke wa Mbarikiwa akamsukuma. Alivyokuta anasukuma vile mama mchungaji akachanganyikiwa, akaanza kuzunguka zunguka, mnamchukua hivi hivi. Alirudi kilabuni. Lakini ni watu ambao walikuwa wanaendelea vizuri, lakini sasa hivi wamerudi nyuma wote. Sasa hii ndo furaha ya serikali. Alafu wamerudi nyuma nako wanaenda kukamatwa tena. Sasa mimi ndo nadhani sasa ndo mlikuwa mnashangilia. Haya, kama hivi alikuwa anasaidia makahaba Mbarikiwa, anawasaidia, anawabadilisha, wanakuwa sio makahaba tena. Lakini unashangaa wanamkamata. Wanamkamata, wamemweka ndani. Hauna kibali cha kusaidia makahaba kuacha ukahaba, hauna kibali. Hauna kibali. Na kusajiliwa, uko kinyume cha sheria kabisa. Wote maaskofu, mbona wenzako wanakuaga wanawaibia wewe, wanakuwa tayari kunyang'anya majengo, wewe kwa nini hauko tayari? Hii ni kinyume cha sheria. Ni kinyume cha sheria, na ndio maana hawajaandika kosa. Kwa sababu wanakuwa wanajua tu kabisa na Mbarikiwa alivyo mtu wa kuongea, hana cha siri, angeongea kabisa kwamba nimefungiwa kanisa kwa sababu 1, 2, 3. Wanajua tu kabisa kwamba angeongea na watu wangejua tu kabisa kwamba hili ni bovu na ni ovu na ni baya machoni pa watu na ni baya hata mkisema ni kwa mujibu wa sheria. Yaani kwa mujibu wa sheria ni halali kumuumiza mtu. Ni halali kumuumiza mtu kwa mujibu wa sheria au kuto kumuumiza mtu kinyume cha sheria. Anauliza Yesu, wale watu wanatafuta tu, na ndo kama serikali inatafuta tu kila neno, kwa sababu yote ambayo anayafanya Mbarikiwa, wanaosema matusi matusi, mbona hakuna tusi ambalo ameshtakiwa nalo? Mbona hakuna aliyeinuka kumshtaki kwamba anatukana matusi? Mbona hakuna? Unajua ukweli unauma. Sasa hata Yesu naye si walisema anatukana matusi naye. Na yeye alisema anatukana matusi. Wakimtafutia kila kosa. Kila kosa. Hao amemuita Herode mbweha. Herode akijiangalia anaona kweli nina tabia za kimbweha mbweha hapa. Huyu jamaa yuko sahihi, anashindwa kumpata. Akiangalia, kaita watu mbwa, kamuita mwanamke fulani kama mbwa. Wakiangalia anaona, alikuwa anamaanisha hivi na hivi. Wanaona hawampati. Wanatafuta kila kosa. Oh, aliponya mtu siku ya Sabato. Sasa unaangalia wewe ni shetani, hata hutaki watu waponywe kwa siku ya Sabato. Nami nasema hawa watu ni mashetani mpaka wanataka walevi warudi kwenye ulevi.